Hakuna lisilowezekana. Hongereni sana na asanteni sana. Ndugu viongozi na ndugu washiriki wa mkutano, hii ni mara yangu ya tatu mfululizo kuhudhuria hafla hii. Nafarijika sana kuona maelekezo yangu ninayoyatoa au niliyoyatoa kipindi kilichopita yanaendelea kutekelezwa chini ya usimamizi mzuri wa wizara. Lakini nafarijika kuona kwamba katika mikutano miwili ya nyuma niliyokuja, uhusiano wa wizara na jeshi ulikuwa tense kidogo. Lakini mkutano huu kila mtu amekaa kwa raha kabisa, na linalosemwa huku ndilo linalosemwa huku. Kwa hiyo mambo yanaonekana kunyooka. Aidha, nikupongeze IGP na timu yako, ambapo kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama mmeendelea kuifanya nchi yetu iwe salama. Natambua utulivu huu unatokana na kazi nzuri mnayoifanya mkishirikiana na wananchi katika kuimarisha usalama wa raia na mali zao. Pamoja na matukio yanayotokea hapa na pale, lakini kwa kiasi kikubwa ule uhalifu mkubwa umepungua. Kwa hiyo niwapongeze sana. Niwaombe sana muimarishe dhana ya ulinzi shirikishi. Dhana hii ijengeke na kuimarika miongoni mwa wananchi ili kila mmoja ajione analo jukumu la kuhakikisha kwamba usalama mahali alipo unamtegemea yeye. Tunataka wananchi wawe huru kutekeleza majukumu ya kulijenga taifa bila hofu. Si jambo jema kuona wananchi wanafunga biashara zao mapema kwa kuhofia kwamba watavamiwa na majambazi kiza kinapoingia. Kwa hiyo niombe sana ulinzi shirikishi, ulinzi wa jamii muhimu katika kufanya nchi yetu iwe imara, iwe salama na biashara zistawi. Waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, serikali imejidhatiti na inaendelea kutoa kipaumbele katika kuimarisha ulinzi na usalama nchini. Kwa maana hii, tunaendelea kuwezesha vikosi vyetu mbalimbali. Wangepewa ruhusa ya kusema hapa, kila mwenye kikosi, wale wakuu wa vyombo, angesema serikali ilichofanya kwao, kama mlivyojinasibu leo polisi hapa. Kwa tunajitahidi sana kuwezesha vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ili kuweka nchi yetu kuwa salama na kuwa tulivu. Na hii ndio maana tunaendelea kuliwezesha jeshi la polisi ili liweze kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi mkubwa. Tutaendelea kuongeza bajeti jinsi uchumi unavyoruhusu, kuboresha maslahi na stahiki za askari, kuimarisha mazingira ya kazi na makazi kwa askari, kuongeza zana na vitendea kazi, kuhamasisha matumizi ya tehama pamoja na mafunzo kwa askari. Aidha, katika jitihada nyingine za kuimarisha ulinzi na usalama, kama ilivyosemwa hapa, niliamua kuunda tume ya kuangalia jinsi ya kuboresha taasisi za haki jinai. Mwenyekiti wake yuko hapa, tume ilishaleta taarifa tayari, mapendekezo na maoni ya tume ile yameanza kufanyiwa kazi, lakini tume inaendelea kupata maoni ya watu katika maeneo mengine jinsi ya kurekebisha na tuweze kwenda vizuri. Lakini vile vile tume iliainisha changamoto zinazokabili taasisi hizi za haki jinai ikiwemo jeshi la polisi. Kwa upande wa jeshi la polisi, tume ilibainisha changamoto kuanzia ajira zenu, mafunzo, nidhamu na maadili, upandishwaji wa vyeo, stahiki zenu na mafao ya kustaafu. Ndio kile kikokotoo ambao Mwimba Kibati alikisema hapa. Na yote hayo serikali imepokea na yameanza kufanyiwa kazi. La faraja ni kwamba hata jeshi lenyewe imeanza kufanyia kazi mambo kadhaa ambayo yameleta mabadiliko makubwa ndani ya jeshi la polisi. Ndugu viongozi na washiriki wa mkutano huu, mwaka jana wakati wa mkutano kama huu uliofanyika pale chuo au shule ya polisi Moshi, nilitoa maelekezo yaliyohusu masuala ya kiutawala, kitaalamu na kioperesheni yaliyolenga kuboresha utendaji kazi wa polisi. Na nimewasikia hapa Mheshimiwa Waziri na IGP wakieleza yale ambayo tayari yanatekelezwa na jinsi walivyojipanga kutekeleza na kuja na mikakati ya kuzuia uhalifu nchini na usimamizi wa maadili ndani ya jeshi la polisi. Nataka nipongeze IGP na waziri kwa hatua mnazochukua kusimamia maadili na nidhamu ndani ya jeshi. Kuna machache machache nimeyasikia. Nilikuwa nanong'ona na waziri, ananiambia hebu tupe muda tuje na IGP tukueleze tulichokifanya na tunayopanga kufanya. Sasa chochote mlichokifanya au mlichokipanga kama kitakuza maadili na nidhamu jeshini, endeleeni nacho. Lakini nataka nikushukuruni pia kwa hiyo kazi kubwa ambayo mmeifanya, lakini pamoja na mikakati hiyo na mafanikio yanayoanza kuonekana, bado wapo wanaokiuka maadili. Bado tuna cases tunazipokea, kuna nyingine clips, mtu akipotoka huko unarushiwa clip muone polisi wako huyo. Kwa hiyo bado kazi ipo. Nataka nikiri kwamba mabadiliko hayafanyiki kwa ghafla. Tutaanza hatua kwa hatua. Hatua imeonekana na kidogo kidogo mabadiliko yataendelea kuwepo. Jinsi wanavyopelekwa kwenye mafunzo ya maadili na kujua wajibu wao ndivyo jinsi watakavyoweza kubadilika. Lakini wanasema, na hili lilisema Moshi, kwamba samaki akianza kuharibika muangalie kwenye kichwa. Kama kwenye kichwa mashavu yale meupe, ukimfungua hivi unajua huyu siye. Lakini kama mashavu yako mekundu mzuri, unajua samaki wote mzima. Sasa faraja yangu ni kwamba huko kwenye kichwa nako kumeanza kubadilika. Lakini na incentives zinazotoka, kupandishwa vyeo na incentives zinazotoka zinaleta ari ya kufanya kazi. Kwa hiyo mkibadilika makamishna, wasaidizi wa makamishna na wakuu mbalimbali, wale kule chini nao watabadilika. Wale wanao translate zile pombe kwa lugha wanazotaka watabadilika. Wale wengine wanaofanya mambo ya ajabu watabadilika. Kwa hiyo niombe sana tukazie kwenye maadili. Kuna vitendo vinatokea, unarushiwa clip, huitizami mara mbili, unaambiwa huyu ni wa jeshi la polisi. Huitizami mara mbili. Kwa hiyo naomba sana IGP, kaza buti. Kaza buti, jeshi linyooke hili. Lakini niseme yapo masuala ambayo wananchi wameendelea kama nilivyosema kulalamika. Rushwa bado ni masuala ambayo wananchi wanaendelea kulalamika kwa baadhi ya askari, hususan askari wa usalama barabarani. Lakini hili kama alivyosema waziri, teknolojia itakwenda kuondoa hili. Unajua wakati mwingine ni vigumu kurekebisha tabia, lakini tabia inarekebishika kukiwa na teknolojia inayolazimisha watu wafuate teknolojia inavyotaka. Kwa mfano, tukienda tukiweka kamera barabarani na kwamba sasa kutakuwa hakuna haja ya askari wa barabarani kusimama, kusimamisha magari, kutizama, piga honi, hebu washa taa, gari yako ina siti ngapi. Kama mtu amefanya makosa, kamera itamchukua na atakuta tu kwenye mtandao wake, anakuta umefanya makosa ulipopita pale fulani, faini yako ni hii, kalipe, control number ni hiyo, lipa. Hapo hakuna haja ya askari. Askari wa barabarani hayupo, rushwa haipo. Kwa tutaendelea kutumia teknolojia ili kupunguza yale yanayotokea sasa hivi. Na pengine tukipunguza barabarani askari, utapata askari wengi wa kwenda kwenye maeneo mengine badala ya wengi kusimama huko kwenye mabarabara. Kwa hiyo tutaendelea kuembrace au kukumbatia kutumia teknolojia ili kuondosha haya mengine yanayolalamikiwa. Alkadhalika, bado napokea vikaratasi vya tatizo la kubambikwa kesi kwenye vituo vya polisi ambalo nalo naomba sana mlitupie macho ili wale wanaopelekwa basi wawe na makosa ya kweli na sio ya kukomoana. Wananchi pia wanalalamika Nasi tunayasikia, hatuna budi kuyaleta kwenu ili yaweze kufanyiwa kazi. Siku zote nasema wimbo wa polisi mzuri sana. Na leo asubuhi kabla sikuja hapa niliufungua kwenye YouTube. Nikausikiliza. Kisha nikaangalia jeshi langu. Sasa ingekuwa yanoimbwa yote haya ndio yanayotendeka, tungekuwa na jeshi la malaika. Lakini jingine nilikutana nalo hapa ni slogan niliyoikuta leo. Haki, weledi na wajibu na uadilifu ndio nguzo yetu. Msingi wa nguzo yetu haki, weledi na nini. Nzuri sana. Lakini je, utekelezaji wake? Tunatekeleza, tunasema tu hizi slogan. Lakini slogan ni nzuri sana. IGP, naomba simamia basi utekelezaji wa hayo maslogan na wimbo wetu ili jeshi letu liwe na sifa ile ya kimataifa. Pamoja na hayo niliyoyasema, lakini niwapongeze kwa utaratibu mliojiwekea wa kuwatambua, kuwazawadia na kuwapandisha vyeo askari polisi wanaofanya vizuri. Nilisikia karibuni hivi walikwenda bungeni wakapongezwa na jeshi likawafanyia mambo ya kuwatia ari waendelee kufanya vizuri zaidi. Taratibu huu ni mzuri kwa sababu anayefanya vizuri msifu, mpe zawadi. Huna zawadi ya kumpa, msifu ili umtie ari aweze kufanya vizuri zaidi. Lakini anayefanya vibaya naye aadhibiwe au aambiwe kwamba unafanya vibaya. Sasa utaratibu huu wa kuwasifia na kuwapongeza wanaofanya vizuri ni mzuri sana, na uendelee kufanyika kwa haki na kwa kuzingatia vigezo. Natambua mafanikio yanayopatikana kupitia mkakati wa kulipeleka jeshi la polisi kwa wananchi kupitia utaratibu wa polisi kata. Hivyo nimwelekeze waziri wa mambo ya ndani akae na waziri wa TAMISEMI ili mje na mkakati ule wa kuzishirikisha halmashauri, kujua wajibu wao kwa kifungu kile ulichokisoma cha sheria, kujua wajibu wao kwenye hili. Nadhani wananchi wakishirikishwa mambo yatakwenda haraka zaidi kuliko kutaka wizara peke yake ndio ijenge vituo mpaka kwenye kata mpaka kwenye wapi. Wananchi wakishirikishwa na wakiona haja wanaweza wakafanya wenyewe. Mfano mzuri, sitaki kujisifu, lakini kule kwetu Kizimkazi tulilia muda mrefu na kituo cha polisi, miaka hakikujengwa. Tukahamasishana, tukatafuta wasaidizi, kikajengwa. Sasa hivi tuna kituo na juzi tumekabidhi gari la kusaidia kituo kile. Kwa hiyo wananchi wakishirikishwa inawezekana na wengi wanaweza wakafanya, kwa sababu huko chini wakati wa mavuno vijipesa vipo. Tukishirikishana kituo cha milioni 14, milioni 15 kabisa kwa michango ya wananchi kwenye kata yao kinaweza kujengwa na tukapeleka vifaa vya kutendea kazi pamoja na watumishi wa kituo. Kwa niombe sana, kaeni na waziri wa TAMISEMI muone jinsi ya kushirikishana na kuweza kulipeleka kwa haraka hili. Kwa upande mwingine, natambua jitihada za wizara za kufanya mabadiliko ya kisheria na kimuundo Tume ya Utumishi wa Jeshi la Polisi, Magereza, Uhamiaji, Zimamoto na Uokoaji. Ni imani yangu kuwa maboresho hayo yataiondolea tume mkwamo uliopo katika kushughulikia mashauri ya kinidhamu kama ilivyopendekezwa na Tume ya Kuboresha Taasisi za Haki Jinai. Walilisema hili na kuna observation walitoa ambapo pengine ulikuwa mkwamo wa tume hii, lakini ile observation ikifanyiwa kazi itaondosha ule mkwamo na tume inaweza ikasimama vyema na kutoa huduma kwa majeshi haya. Waheshimiwa viongozi, mikutano kama hii mnayoifanya kila mwaka ni fursa ya kutathmini mafanikio, changamoto na mikakati ya kuboresha utendaji kazi wenu. Na kwa kuwa huwa mnatoka na maazimio ya masuala mnayoyapa kipaumbele, nataka kuona utekelezaji wa hayo unalifanya jeshi la polisi kusonga mbele na sio kurudia mambo yale yale kila mwaka.
Yaliyozungumzwa mwaka jana, mkutano wa mwaka jana, tumepata ripoti nzuri hapa kwamba mengi yameshatekelezwa. Kwa ni matumaini yangu na ya mwaka huu nayo yatapewa msukumo wa kuyatekeleza ili jeshi letu liende mbele. Wakati mwingine taswira inayoonekana ni kwamba mambo hayawezekani, hatuna fedha. Wakati mwingine sio fedha, ni kuamua tu kugeuka mentality, kuwa na mwelekeo ule tunaotaka kwenda nao. Tukiamua na kuwa na mwelekeo, basi hata mageuzi yanakwenda haraka haraka. Fedha kidogo ikiingizwa, mageuzi yatakwenda haraka haraka. Lakini tukijiweka pale pale kwamba hatuwezi kufanya mageuzi, hatuna fedha, hatuna fedha, hatuna fedha, hatuwezi kwenda pahali. Tuliambiwa fedha ni matokeo, sio nini? Sio msingi wa maendeleo. Mentality zetu kwanza, tukizielekeza kwenye mabadiliko, tutakwenda kufanya mabadiliko. Mabadiliko yanayotokea nchini leo, msingi wake sio fedha. Msingi wake ni maamuzi na kuamua kwamba tunataka kuelekea huku na sio huku. Na ndio maana tunakwenda. Kwa hiyo fedha inayopatikana tunaipeleka pale hasa mabadiliko yanapotakiwa kutokea na mambo yanasogea. Lakini kwanza tuamue kwamba jeshi letu tunataka kulipeleka huku. Tutaweza kufanya bila kuendana na fedha hiyo ambayo tunaipata. Lakini tumejuzwa pia kwamba wataalamu wa fani mbalimbali watatoa mada kuhusiana na mbinu na kukabiliana na makosa kwenye mtandao, changamoto za chaguzi zijazo, uendeshaji kesi, mfumo mpya wa manunuzi ya umma, matumizi ya teknolojia, taswira ya jeshi la polisi kwa umma, au matumizi ya vyombo vya habari kuonesha taswira ya jeshi la polisi kwa umma. Sasa mada hizi zote zitakazotolewa hapa zinaendana na changamoto tulizonazo kwa wakati huu. Nataka kusema kwamba mada zilizochaguliwa ndizo za wakati huu na ndizo ambazo zitakwenda kubadilisha ule mwelekeo wetu, tunataka jeshi la aina gani na polisi. Kwa hiyo niombe sana kwamba tumieni fursa hii ya siku 4 tunazokaa hapa kubadilishana uzoefu na kutoa maelekezo yatakayosaidia kuboresha kazi za polisi katika kukabiliana na uhalifu nchini, lakini katika kufanya mambo yake mbalimbali. Ndugu viongozi na washiriki, niseme kwamba nimefurahishwa na kauli mbiu yenu ya mkutano huu wa mwaka huu 2023 ambayo inasema matumizi ya TEHAMA kuleta uwazi na ufanisi katika utendaji wa jeshi la polisi. Nilikuwa nazungumza na IGP, hii mifumo 13 ambayo tayari imeshakuwa installed na mengine inaendelea kuwekwa, tayari imeshaleta mageuzi na tayari imeshaleta ufanisi wa kiasi fulani ndani ya jeshi la polisi. Hakuwa ananipa mfano, ananiambia kwa mfano ule mfumo wa mafaili, nikilituma faili kwa kamishna, akililaza kesho mfumo unatiki kwamba ili faili halijafanyiwa kazi, kamishna kalaza kazi. Kwa hiyo yeye anasoma kwenye ofisi yake na anamkumbusha kamishna hilo faili bado hujalifanyia kazi. Kwa hiyo huu mfumo utabadilisha mindset, kumfanya kamishna, msaidizi kamishna, mkuu yoyote wa idara abakie kwenye eneo lake la kazi mpaka faili zote awe ameclear, zote zimetoka. Kwa hiyo matumizi ya teknolojia yatakwenda kubadilisha na kuongeza ufanisi katika jeshi la polisi. Na mimi nataka kusema IGP, hongera kwa mifumo 13, na kama umeishiwa fedha kuinstall mengine ya kuikamilisha, njoo tuzungumze. Njoo tuzungumze ili nitafute fedha ya kukamilisha hii mifumo ili mambo yaende kwa haraka. Umesema hapa mmeshasomana na TAKUKURU, mmesomana na DPP, lakini bado na mahakama. Hakuna cha kusubiri. Njoo tuzungumze, kaa na mahakama, mtendaji mkuu yuko hapa, muone kikasoro kiko wapi, mtaweza kuconnect vipi kutoka kwenu kwenda kwa DPP kwenda mahakamani, mtaconnect vipi? Kama kuna changamoto tuje tuzungumze, tuone tutakavyoweza kufanya. Na haya ndio mapendekezo ya tume ya Jaji Chande pale, kwamba sasa Mtu akipelekwa leo kituoni mambo yaende haraka haraka mpaka kule, lakini kwa uwazi, hakuna kubambikiana, hakuna sijui kusainishwa kitu sicho, mambo yaende vizuri. Kwa hiyo kupitia TEHAMA tunakwenda kuboresha sana utendaji wa jeshi la polisi. Kwa ni matumaini yangu kwamba mtaendelea kujipanga vyema katika kupokea miradi mingine mikubwa ya kimkakati ya TEHAMA, kama vile mradi wa Miji Salama ambao nimeshautolea maelezo, mradi wa kuweka kamera kwenye njia kubwa ili tupunguze kuwasimamisha askari barabarani kwa kurekebisha makosa ya magari, lakini kamera zitaonesha. Lakini pia pamoja na hayo, kuna magari mabovu yanayotembea barabarani. Tunakuja na mfumo wa ukaguzi wa lazima kwa TEHAMA, ukaguzi wa magari kwa lazima. Mtu akitaka atalikaguza gari lake, hataki atalipeleka likaguliwe kwa mfumo tu, itabidi lazima likaguliwe. Lakini pamoja na hayo, tunakuja na mradi na mfumo wa utambuzi wa uchakataji wa taarifa za wahalifu unaojulikana kwa jina la Holistic Abyss. Ili sasa kama tunavyoona Ulaya, sura tu ya mhalifu inawekwa, taarifa zake zinakuja, yuko wapi, kenda wapi, safari zake ni zipi. Najua mnafanya, lakini tunakwenda kufanya kwa hali ya juu kabisa ili kutambua mhalifu ni nani. Kwa hiyo IGP umejisifu hapo, umefundisha watu wa TEHAMA, naomba endelea kufundisha kwa sababu mifumo zaidi ya kielektroniki inakuja ili kuongeza ufanisi kwenye jeshi la polisi. Kina wale wanaofundishwa mjue kwamba huu ni wajibu wetu, ni wajibu ambao utaiweka nchi yetu salama. Kama tunataka tulale tuamke salama, biashara ziende, wawekezaji wafanye kazi vizuri, lazima tujielekeze huko. Waheshimiwa viongozi na ndugu maafisa wa jeshi la polisi, kabla sijahitimisha hotuba yangu, nitumie fursa hii pia kutoa pongezi zangu kwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi kwa kuratibu kongamano la polisi wanawake, International Association of Women Police au IWAP, kwa ukanda huu wa Afrika kama alivyolisema IGP. Kwa kweli inaleta sifa nchini, mbali ya kukuza utalii na watu kuja kuona Tanzania tulivyo, lakini kama unaweza kupokea mikutano mikubwa ya Afrika ya bara zima, inaleta sifa nchini. Inaonyesha kwamba nchi yetu ni nchi salama, ina uwezo, ina vitendea kazi na kila kitu kupokea mikutano mikubwa ya aina hiyo. Kwa niseme tu kwamba kongamano lile lilifuatilia, limefana sana, na katika kongamano lile nilisikia ombi kwamba wanataka kuja tena Tanzania. Mimi sina pingamizi na hilo. Ombi lile likienda through, waje tu Tanzania, jeshi letu lipo litawapokea na wataendelea tena na mkutano huo. Kama ni uwezeshaji, tutaangalia jinsi ya kuwezesha ili makongamano kama yale, mikutano kama ile ije Tanzania. Vile vile nipongeze IGP kwa kuwapatia mafunzo askari ili kuwajengea uwezo kama nilivyoelekeza mwaka jana. Nimefarijika sana kusikia katika risala yako kuwa askari, wakaguzi na maofisa wengine wa polisi katika fani na kada mbalimbali wamepatiwa mafunzo kwa mwaka huu uliokwisha 22-23 katika vyuo mbalimbali vya polisi na komandi za mikoa na makao makuu ya jeshi la polisi ndani na nje ya nchi. Kwa muda mrefu kulikuwa kunatoka mafunzo, lakini sio kwa wingi namna hii. Na mafunzo ndio yanayofanya askari ajitambue. Lakini ukimweka muda mrefu hana mafunzo, anajisahau. Anachukua tabia zile zile za barabarani anakosimama. Anachukua tabia zile zile za huko nini wanasema vikaoni, maskani anakokaa huko. Anachukua tabia hizo, anajisahau. Lakini kila mara ukimkumbusha kwamba wewe ni askari na wajibu wake, anajitambua na anasimama vilivyo. Kwa kwenye hili la mafunzo IGP, endelea, jenga vyema jeshi lako.
Najenga kwenye fani zile za kitaalamu, lakini pia kwenye miili. Kwenye miili. Kitazama hapa vitambi vipo kidogo. Sasa inapokuja mchaka mchaka, chaguzi unakuja huko, kuna mbio nyingi za kwenda kusafiri sana, kwenda mpaka wapi huko. Tukianza kuhemana hapa uf, hatutafika. Kwa hiyo pamoja na mafunzo ya kitaalamu na mafunzo ya fiziki, miili ikae vizuri. Niombe sana jielekeze huko. Nimeambiwa mnashirikiana na chuo cha uongozi. Hawa watawasaidia sana kwenye upande wa kitaalamu, lakini kwenye upande wa fiziki wenyewe mnajua zaidi kuliko hiki chuo. Sasa ndugu zangu, wakati nikihitimisha, naomba nisisitize mambo yafuatayo. Kwanza, kama nilivyosema, la TEHAMA, jipangeni vizuri. Tunakuja na miradi zaidi ili kuongeza ufanisi katika utendaji wa kazi wa jeshi la polisi. Lakini pili, kuendelea na mpango mkakati wa kutekeleza mapendekezo yaliyotolewa na Tume ya Haki Jinai, ambayo ni pamoja na kuharakisha upelelezi wa kesi za jinai na kuepuka mrundikano wa mafaili au mafaili ya kufanyia kazi ili haki iweze kutendeka. Lakini tatu, kuendeleza mafunzo kazini kama ilivyosema, kwa kusimamia maadili ya askari na hivyo kuwapangia kazi askari na maofisa kulingana na uwezo, weledi, uadilifu na ubunifu. Hapa kwenye ubunifu, mimi huwa sichoki kuwasifu wale askari kata kule chini. Askari anakwenda shule, anazungumza na wanafunzi, anatengeneza nyimbo, anawaimbisha wanafunzi ili kujenga usalama katika eneo lake. Wanasema udongo upate ulimaji. Ili ajenge usalama katika eneo lake kwa muda mrefu, wanaanza na wanafunzi, na tunaona askari wanakwenda wanaimba na wanafunzi kama, yani na wenyewe kama wanafunzi. Ule ndio ubunifu unaotakiwa. Na wale askari wapeni basi motisha waweze kufanya zaidi. Jengine ni kuimarisha ushirikishwaji wa jamii kupitia falsafa ya polisi jamii kama nilivyosema, na naomba nilisisitize, na kutoa elimu ya unyanyasaji wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto lakini na wanawake. Jengine ni kusimamia vyema mifumo ya manunuzi ya rasilimali za jeshi la polisi na kuhakikisha vifaa vinavyonunuliwa vinatunzwa ili viweze kudumu. Mifumo ya manunuzi. IGP hapokuja kulia na ukosefu wa magari. Nikamuuliza IGP, nakumbuka zitoka pesa nyingi za magari. Kanambia tumezilipa Jipsa na tuliagiza gari 100 kadhaa, lakini wametuletea gari 20 na miaka miwili sasa. Mmekwama wapi? Asa hatujui uko Jipsa tumekwama wapi. Sasa nadhani vyombo hivi vya ulinzi na usalama viwe na mifumo tofauti ya manunuzi, viwe na mifumo yao ya manunuzi, kwa sababu wakipitishwa huko mambo ndio kama haya, wanakwenda kukwama huko. Lakini wakiwa na mifumo yao ya manunuzi, basi mambo yanakwenda haraka na vizuri zaidi. Swala jingine ninalotaka kusisitiza ni kuendelea kuweka mikakati ya kudhibiti uhalifu na ajali za barabarani. Of course mkakati nimeshaueleza, tunakwenda kwenye TEHAMA, lakini hata ile mikakati manyu basi jeshi na nyinyi muweke ili tuende vizuri. La mwisho ninalotaka kusisitiza ni kuhakikisha mnachukua hatua za kisheria haraka dhidi ya mtu ama kikundi chochote kinachovunja sheria za nchi kwa kisingizio chochote kile. Kama wanavunja sheria za nchi, huyo amevunja sheria za nchi na lazima ashughulikiwe kama mvunjaji wa sheria za nchi. Kwa hiyo nilikuwa nataka kusisitiza hayo saba, lakini pamoja na kusisitiza mambo hayo natambua kwamba bado kuna changamoto, na nyingine amezitaja waziri hapa, na nyingine ziko kwenye ile ripoti ya haki jinai, na nadhani zote zipo kwenye ripoti ya haki jinai. Wamejitahidi kufanya kazi yao vizuri. Na hapa na changamoto kama 4 ambazo nitazisema, ambazo zinasumbua na kushusha ari ya askari wetu katika kufanya kazi.
Moja imesemwa na Mwimba Kibati hapa, kikokotoo ambao na tume wamekuja nayo. Tuko tunakifanyia kazi na kuona jinsi ambayo tutaweza kwenda vizuri, kwa sababu masuala ya vikokotoo haya si tu matakwa ya serikali kutaka kuja na kikokotoo. Ni hali ya uchumi na hali ya mifuko yenu ilivyo. Ni hali ya mifuko ilivyo. Tukisema kila anayetoka boom lako ilo hapo, boom lako ilo hapo, miaka miwili tu mifuko ile imekauka. Kwa hiyo tuliweka hii ili kuweka longevity ya mfuko, sustainability ya mfuko. Sasa kwa sababu kimepigiwa kelele sana, sio tuna jeshi la polisi lakini na wengine, tutakwenda kuangalia, sababu tunasema siku zote serikali yenu ni sikivu. Tutakwenda kuangalia tuone njia nzuri tunayoweza kufanya ili kikokotoo kisilete maneno mengi. Lakini vile vile kuna huu ujenzi wa polisi kata ambao nimeshautolea maelekezo kwamba halmashauri na waziri kasema shirika pia nalo shirika lenu litakuwa lina contribute au linachangia kwenye ujenzi wa vituo vya kata, lakini nimesema wananchi washirikishwe. Jengine ni madeni na stahiki za askari. Katika miaka mitatu hii kuanzia 21, 22, 23 tumejitahidi kuongeza bajeti ndani ya vikosi vyetu vya ulinzi na usalama ili changamoto za stahiki za maaskari zishughulikiwe ipasavyo. Na kama alivyosema waziri, kwa bajeti ya mwaka jana pesa ile imekwenda vizuri kwenye bajeti ya maaskari, lakini kuna malimbikizo ya miaka mingi sana nyuma, si chini ya bilioni 70. Hii sasa inatupa shida kidogo, kwa sababu kwanza verification ya madeni yenyewe, kuverify kama ni ya kweli au sio ya kweli, lakini pia kulipa madeni ya nyuma huko miaka mingi sana kuna shida zake kwenye kiuhasibu. Kwa tunaendelea kuifanyia kazi, hatutaki kudhulumu haki ya mtu, tunaenda kuifanyia kazi na tutaona jinsi ya kukabiliana nayo. Najua inashusha ari, wengine walisha staafu. Limsikia mama mmoja wakati tume inachukua maoni kwa wananchi, sijui kwa Manyara au wapi au Singida, anasema mimi nilisha staafu, nimelipwa hicho kikokotoo, kakipigia kelele, lakini nina madeni yangu ya nyuma, stahiki zangu za nyuma sikulipwa na nimesha staafu, nataka serikali nilipe madeni yangu, haki zangu za nyuma. Kwa hiyo tunakwenda kulifanyia kazi, najua ni tatizo, tutakwenda kulifanyia kazi. Jingine ni matumizi ya mifuko yenu, tuzo na tozo, lakini na ule mfuko wa kufa na kuzikana, sijui ura, na wenyewe waziri ameshasema, na mimi ni imani yangu kwamba mtakwenda kuyafanyia kazi. Ndugu zangu, kuna moja hapa nataka kulitilia mkazo. Serikali imeshusha fedha nyingi ndani ya jeshi la polisi kama alivyosema IGP, kwenye vitendea kazi, magari, mapikipiki, lakini mambo ya ofisini, lakini miundombinu, na tutaendelea kufanya hivyo. Lengo ni nini? Kuliwezesha jeshi la polisi lifanye kazi zake vizuri, na hasa wakati wa chaguzi zetu. Mwakani tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Tataka jeshi la polisi liwe makini kweli kweli huko katika maeneo mbalimbali kusimamia haki itendeke, kusimamia usalama katika chaguzi zile, kuhakikisha chaguzi zetu zinakwenda kwa njia ya usalama. 25 vile vile. IGP nimwambia ile, akanambia sawa, lakini nina changamoto. Nikamwambia nipe changamoto zako.